Kutoka Rock City Mwanza. Leo nikiwa na GG au Bwana Fish, tukiwa na interview kidogo kuhusu mambo ya hapa Rock City Mwanza. Bwana GG, habari yako?
Safi Mr. Gabi.
Karibu sana.
Asante sana.
Unajisikiaje ukiwa na sisi?
Niko good kabisa.
Eti?
Yeah.
Ya, mpenzi mtazamaji, huyu ndo GG akiwa anatokea Musoma mkoa wa Mara, si ndio?
Yeah.
Karibu sana.
Kanda maalum.
Unaweza ukatupa tofauti gani kati ya Mwanza na Musoma?
Tofauti iliyopo, asante sana. Tofauti iliyopo kati ya Mwanza na Musoma. Musoma, Mwanza joto nyingi, lakini Musoma kuna baridi. Asilimia kubwa wanasema kwamba Musoma inatumika kwa kanda maalum kwamba watu wakorofi sana, lakini sio wakorofi kivile.
Ni kweli.
Mpaka ingia kwenye nyanza zao ndio wanakuwa wakorofi, lakini kama hujawachokoza wanakuwa wako poa.
Safi sana.
Yeah.
Tunashukuru sana mzee GG.
Asante sana.
E bana, GG anafanya kazi ya photograph na anafanya kazi katika studio ya Talunga ambayo ndo tukiwemo humu ndani mpaka sasa hivi. And leo GG atatupa details zaidi kuhusu Talunga Studio na wanafanyaje kazi, kazi zao zikoje, changamoto za hapa na pale. Bwana GG, unaweza ukatuelezea nini maana ya Talunga na Talunga inahusika na nini?
Yeah. Asante sana ndugu mtangazaji. Talunga ni kituo ambacho kinahusika na mambo ya picha. Napiga picha za still, napiga picha za kawaida za sherehe mbalimbali.
Ndio. Yes.
Inapiga picha za kwenye maharusi, tuseme, wanapiga picha, wana design, wanaweza kukutengenezea kazi aina yote ulionayo.
Oh.
Kama unavyojua jinsi studio inavyotakiwa iwepo, ndio Talunga Studio nayo itakiwa iwepo.
Ndio. Sawa sawa.
Yeah.
Wewe kama wewe katika Talunga Studio, wewe ndio bosi au kuna boss fulani na holding Talunga?
Mimi ni mfanyakazi wa kawaida.
Okay.
Yeah.
Mpo Oh.
Kama management. Yeah.
Sawa sawa. Mpo wafanyakazi wangapi Talunga Studio?
Tupo kama wafanyakazi sita.
Mpo sita.
Yeah.
Changamoto zipi zinawakumba katika studio yenu?
Changamoto ambazo zinatukumba katika studio yetu ni kuboresha kazi, lakini kazi yetu tunaamini kwamba iko vizuri.
Okay.
Okay, wateja wakiingia kwenye studio yetu unakuta saa zingine labda kazi imechelewa kidogo, wateja wanakuwa na msongamano, bwana, mbona umenichelewesha, umenichelewesha? Lakini kulingana na hayo, najua tumeshafikisha hayo mawasiliano kwa mkurugenzi, then najua kwamba atayafanyia kazi ili tuepushane na hayo msongamano wa wateja wetu.
Ndio. Okay. Sawa kabisa. Hizo ni changamoto za studio.
Yeah.
Tunarudi upande wako. Nini unaona kinakusumbua sana? Unapata changamoto ipi kwenye kazi?
Kwenye kazi mimi sina changamoto yoyote.
Wewe ni mambo barabara.
Mimi naona mambo yangu ni sawa.
Sawa sawa. Naona umependeza. Umevalishwa na kampuni gani au?
Kampuni ambayo imenivalisha inaitwa Ntimbo, inapatikana Rock City Mall.
Ntimbo. Okay.
Wana wako madesigner wazuri sana. Wanatengeneza vitu kama hivi.
Naona itabidi na mimi nikitoka hapa nielekee Ntimbo.
Yeah. Asante sana.
Hapo utanipeleka. Okay, tulikuwepo na GG katika Talunga Studio, naamini umesikia machache. Mpaka next time tutakutana tena ili tujue mengi zaidi kuhusu Talunga Studio. Bye bye.